Watu wanane wameponea chupuchupu baada ya lori walilokuwa wakisafiria kusombwa na maji katika mto Lerata huko Samburu Mashariki. Waathiriwa waliokolewa kwa ndege ya aina ya helikopta ya shirika la Lewa. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Hamisi yangu ni kama
Usitoke.
Mwendo wa saa 4 asubuhi, lori hili lililokuwa linasafirisha mizigo kutoka eneo la Archers Post kuelekea Wamba Samburu Mashariki lilionekana likivuka mto Lerata. Maji yalizidi nguvu na kuliangusha, huku abiria wanane waliokuwemo wakianza kupiga mayowe kujaribu kujiokoa kutoka ndani ya lori hilo, kulingana na picha hizi za Mwanagenzi. Kadri maji yalivyozidi kupiga kwa kasi, ndivyo hofu ilivyowazidi na kuwakeketa maini. Kwa muda mchache, ndege hii aina ya helikopta ya shirika la Lewa inawasili na kuwaokoa manusura hao mmoja baada ya mwingine. Kwingineko katika kaunti ya Isiolo, mama mjamzito aliyekuwa anasafirishwa kwa ambulensi kutoka Garbatula kuelekea hospitali ya rufaa ya Isiolo kwa matibabu ya dharura ameokolewa kwa ndege baada ya kuzuiliwa na mafuriko katika eneo la Kulamawe kwa zaidi ya saa moja.
Kujulisha hii incident leo asubuhi ya huyu mama, na tukaweza kushirikiana na Lewa ambaye ndio wako na helikopta. Haikuwa rahisi kwa sababu hata mara ya kwanza kupaa juu ilikuwa ni shida kwa sababu haungeweza kuona, lakini tukaomba Mungu kwa sababu chenye tulikuwa tunataka kwenda kufanya ilikuwa kwenda kuokoa maisha ya huyo mama na mtoto, na ni tutazidi kushirikiana inshallah.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema mvua kubwa itaendelea kunyesha kuanzia Ijumaa hii hadi Jumapili. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, Gatuzi la Samburu.